Pigia Bwana makofi. Simama, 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 simama. Simama kwa jina la Yesu. Simama kwa jina la Yesu. Simama kwa jina la Yesu. Lokaria koribobo. Indalakaria babusaika. Imande korikaria bo. Ikorobobosa ikariamo. Amina, naambiwa kuna mtu ameponywa hapa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu alikuwa na shida ameponywa kwa kelele zile katika jina la Yesu. Inua mkono wako tukaombe. Oh Jesus, inua mkono wako. Inua mkono wako. Likoria babusi. Inakaria babusi. Rudisha milango shemas. Taka tuombe. Tuko na dakika 5 za kuomba. Amina, amina. Dakika ambazo inua imani yako kwamba anaenda kubadilisha maisha yako. Tutaomba kwa ajili gani? Unisikilize, nimekuambia. Nimeona, naomba aje mtu mmoja. Aje mtu mmoja hapa mbele. Aje mbele kabisa. Haleluya. Simama hapa. Simama hapa, geukia watu. Geukia watu. Amina. Weka mikono yako namna hiyo, kawa kupokea hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona, amina, watu wamenani namna hiyo. Wakawa wanawekewa vitu hivi. Unasikia? Katika kuwekewa hivi vitu hivi, naomba waje watu wanne. Niliona vibaka wanne. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa vibaka wanne. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu wewe inua mguu hivi. Unaona? Nilichokiona ni hicho. Sasa hivi alivyoinua mguu, umeuona huu mguu hauko kuanzia maeneo haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa chukua hivi vitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu vinawekwa tena. Amina. Chukua. Umeona nilichokiona? Nilichokiona ni hicho hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii mara ya mwisho nimeingilia kati. Amina. Kijaribu kupinga, kuna jamaa ameinua kajembe kachuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitaka kupambana. Kwa nini? Hawa wengine ni kama washambuliaji, lakini wako watu wanapokonya vitu kwenye mikono ya watu, wanapokonya kwa namna hiyo. Na unapoona dalili hizo ni kwamba Mungu ameshaanza kutubariki. Unanielewa? Unanielewa? Kuna siku nikiwa Dar es Salaam, nikiwa ninaombea kanisa, Bwana akasema milango nimefungua, lakini mkishughulikia roho inayochelewesha vitu, kuna vitu vitaanza kufunguka. Unanielewa mwana Mungu? Lakini leo tunaenda kuunga miguu iliyokatwa kwenye ulimwengu wa roho. Unanielewa? Hebu shuka, hebu tembea, tembea tu mwanangu. Tembea ukiwa. Tembea.
Kwa mguu.
Unanielewa? Unaona huo mwendo? Maana yake ni nini? Watu wanakwenda slow mno. Turudi kutukalae.
Nenda na mwendo huo.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakwenda slow. Mambo yako yanakwenda slow. Tofauti na vile ambavyo unakusudia, mwendo wako unakuwa slow. Sikiliza, yaani hata kama utaruka kwa kishindo na mguu mmoja lazima utaenda. Maana ile unafanya hivi hivi, tayari ndio kuchelewa kwenyewe. Maana unajitafuta position usije ukaanguka. Hebu unanielewa mwana Mungu? Kuna hali ya watu wanakwenda lakini slow. Na ile slow, Mungu hataki watu waende slow. Hicho cha kwanza. Cha pili, kuna vitu watu wanapata vinapitiliza. Mungu amekataa. Umenielewa? Mikono yako lazima tuiombee ulinzi mchana wa leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Ili vinavyoingia visipitilize, visitoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Najitahidi kuwa mwaminifu kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa mwaminifu kwa madhabahu kwa sababu Bwana anakupenda. Haleluya. Haleluya. Nimehubiri kwa namna hii kwa sababu nimepewa revolution asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haya nilikuwa na ubiri, nilikuwa namaanisha, hivi unanielewa mwana wa Mungu? Nilikuwa natabiri nikimaanisha kwamba kuna mtu vitu kwenye mikono yake havipitiliza tena. Halo. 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 Bwana Yesu asifiwe. Basi inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu tukaombe. Inua mkono wako juu tukaombe. Sema e Bwana.